Naam. Ma yukhadhu min alhadith, faida zinazopatikana katika hii hadithi. Awalan, ya kwanza, mashru'iyatu salati ala almayit, ni sheria kumsalia maiti. Kumsalia kule maiti tu kwanza ni sheria. Liannaha shafa'atun, kumsalia maiti ni kumwombea. Yale ni maombi, shifa, tunamuombea Allah subhanahu wa ta'ala amuokoe na adhabu ya kaburi na adhabu ya moto wama ila dhalika. Wa du'au min ikhwanihi almuslimin, na ile swala ni dua kutoka kwa ndugu zake Waislamu. Tayari ile ni dua ilivyokaa, ile swala ni nini? Ni dua. Thania, ya pili, mashru'iyati salati ala alghaibi. Ya kwanza kumswalia maiti la shaka, na fadhila ni nyingi ndugu zangu, na mara nyingine nimekuwa nikihimiza katika baadhi ya madaris watu kuzikimbilia hizi fadhila bila kujali ni nani ana nafasi gani katika jamii aliyefariki. Pale unapokuta tayari mtu amefariki, basi na susubirie kupigiwa simu fulani kafa. Kwani huyu aliyefiwa atawakumbuka watu wangapi? Wa mwanzo wote. Wewe ni huyu ni ndugu yako, wewe ndio unatakiwa ufanye haraka. Eh bwana, nimepata taarifa ya msiba, labda kama unataka kuhakiki tu. Eh bwana, kuna taarifa za msiba huko, ni kweli? Ni kweli. Pole, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi dua na nini, kisha unaenda. Ndio kitu kinachotakiwa, na kuuliza anaswaliwa saa ngapi haraka haraka, ili na wewe upate kushiriki. Ndio kitu, ndio Uislamu, ndio kitu muhimu. Usiseme bwana sikupewa taarifa. Hapana bwana, hapana. Harusi tu, harusi ni kicheko na furaha. Kuna watu wanasauliana bwana, itakuja kwa nani jana, itakuja kwa kilio. Sisi Waislamu bwana, pale unapoona huyu mtu walilahi alhamdu tuko naye wakati wote, anaposahau unampa udhuru, wewe unatokizea, basi ndio Uislamu. Mashru'iyati salati ala alghaibi, sharia kusalia sala ya ghaib, aliyekufa mbali maiti. Watakaddama anna alhaditha, na tumetangulia ya kwamba hadithi iliyokuja laisa ala itlaqi, si mutlaq, si nini, si mutlaq, bali yakhusu biha man lahu fadlun wa ihsanun amun ala alislami walmuslimin. Bali yakhusu, bali inamhusu ile hadithi pia, yakhusu biha, inamhusu hii hadithi man lahu fadlun wa ihsan, au zinamhusu hizo hadithi ambazo kwa yule mtu ambaye ana fadhila na wema katika jamii, aman, ambayo inaenea ala alislam, fadhila hizi na wema huu amatan ala alislam, unaenea katika Uislamu, wal muslimin, na unafikia pamoja na nani? Uislamu pamoja na Uislamu, Uislamu pamoja na Uislamu. Thalitha, as-salati ala almayyit, sala ya kumsalia maiti, fi musalla al-Eid, itaswaliwa katika musalla wa Eid. Nini maana ya musalla wa Eid? Uwanjani wanakosalia watu Eid, ile ndio sehemu inaitwa musalla. Yani swala ya jeneza, swala ya maiti imesuniwa maiti kuswaliwa uwanjani, ndio sunna. Idha kana aljamu kathira au kathira, itakapokuwa kundi ni kubwa, watu wafanye hivyo. Kundi kama sio kubwa, pale pale nje kwake na wapi, lakini kundi likiwa kubwa na watu ni wengi, tunapeleka tunakoswalia Eid kwenye musalla, ambaye ndio nafasi kubwa, ataswaliwa pale. Kama hapa ni wapi? Mirongo, katikati ya mji wapi? Mirongo. Kwamba huyu ni mtu mkubwa, mwenye nini, mwenye fadhila zake, mtu wa watu, mtu wa kijamii, alim, au ni wengi watu, na amefariki hapa hapa mjini, basi tunaweka pale. Na hizi sunna zinatakiwa zihuishwe. Matokeo yake sasa maiti zote msikitini, zote, na maiti ambayo haijaletwa msikitini ni kama vile inaonekana maiti hakutendewa nini? Hakutendewa haki. Mtena inauliziwa ni msikiti gani ana swali zaidi. Ya jamaa, kule kupeleka msikitini ni katika mlango wa dharura, kwamba sasa mvua na nini, au maeneo yote ni nini, ni madogo, hakuna eneo kubwa ila wapi? Msikitini. Basi sisi tujitahidi, na ilikuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bainama sidhani kama wanazidi watatu waliosaliwa katika msikiti wa Mtume na yeye mwenyewe, kutokana na zote kulikuwa na dharura, baina ya watu, baina ya mmoja mpaka watatu, sidhani kama wamezidi. Wote walikuwa ni musalla, na wakati katika ule msikiti wa Mtume mbele hivi ilikuwa kuna musalla, Unaswalia, sio? Umeelewa eh? Aiwa, tunaendelea. Rabia, at-takbiru fi salati al-janaza arba'un. At-takbiru fi salati al-janazati arba'un, kama vile anatujuza takbira katika sala ya jeneza ni ngapi? Ni takbiri nne, takbiri nne. Watakaddama, na tumetangulia, fi awwali albabi, mwanzo wa mlango, ma yuqalu, kile kinachosemwa, baada kulli wahidati minhunna, katika kila takbira, ina kila takbira nyuma yake inasemwa nini? Tumesema mwanzo, tulisoma na tukaweka wazi. Khamisa, ya tano, fadhilatu kathrati almusallina, kuna ubora mwingi Waislamu kuwa wengi katika swala ya jeneza. Waislamu kuwa wengi katika swala ya nini? Ya jeneza. Wa kaunuhum thalathata sufuf, wanatakiwa watengeneze safu tatu. Baraka. Watengeneze safu tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ni vyema zaidi, ni afdal, ni bora, ni bora. Lima rawa ashabu sunani, aidha imepokelewa hadithi hii na ashabu sunan inayosema ma min mu'min yamutu, hakuwa muislam, hakuwa muumini anayekufa, fayusalla alayhi, akasaliwa juu yake, fayusalla alayhi ummata min almuslimina, na umma wa Waislamu, yablughuna, wanafikiria, ayakuna thalatha sufufi, kufikiria mistari mitatu, illa ghufira lahu, ila yeye inakuwa ni sababu ya kusamehewa. Sadisa, al-ikhbaru bimauti almayyiti lilmaslahati fi dhalik, kutoa taarifa kwa aliyekufa ikiwa kutakuwa na maslahi katika hilo. Kutakuwa na nini? Na maslahi katika hilo. Miongoni mwa maslahi tunapokuja tukatoa taarifa, anatakiwa asimame mmoja katika wahusika wa msikiti asubuhi ya leo au mchana wa leo, fulani ibn fulani ameaga dunia, anaswaliwa taimu fulani, basi tushamaliza. Sio mtu anaanza kutangazwa baada ya salati asubuhi, amekufa usiku, tunakumbushia dhuhuri, tunakumbushia jamaa ya, hiyo itakuwa ni nai, ni mara moja tu, mara moja tu basi tosha. Na lengo ni nini? Lengo ni hili, min takthiri almusallina, tunawapa watu habari ili wenye kuswalia wawe wengi. Wa ikhbari akharibihi, na kuwapa habari watu wa karibu. Fa inna dhalika laysa minan na'i, la la, wa ikhbaru akharibihi, na kuwapa habari wa karibu yake, watu wa karibu, kupiga simu, fulani bwana, fulani kafariki, yule ni mjomba, yule ni nani, haiwi nai, ni kuwapa taarifa watu wa karibu. Fa inna dhalika laysa minan na'i, hii si katika kuomboleza. Na'i almanhiyi anhu, si katika nahi ile iliyokatazwa. Fi kaulihi sallallahu alayhi wasallam, katika kauli ya Mtume aliposema, iyyakum wan-na'ya, tahadhari, wan-na'yu, tahadharini sana na na'i. Na'i ni nini? Kuomboleza. Fa inna na'ya amalu ljahiliya, na'i ni katika amalu ljahiliya, amal jahiliya, kusimama na kusema yale mazuri, yani yale mambo ya maiti na ziada na nini. Mtu anasimama kwenye mimbari, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, kwenye misikiti na mimbari, kwenye hadhara za watu, anasema hii hakuna. Wadhalika annahum yakhudhuna, walikuwa wanafanya hivi jahilia, walikuwa wanaondoka, yunaduna, wana nini, alaihi, wanatangaza kuhusu kifo chake, fil mahallati alaliyati, wanakwenda kusimama sehemu ya juu kwenye kimlima au sehemu ya mwinuko, bianwa'il madaihi, wanamtaja kwa sifa as-sahihati zilizo nyingi, tena sio moja, sifa nyingi zote alizokuwa anazifanya. Cha kusikitisha zaidi, wal makdhubati, na zingine za uongo kabisa. Uongo kabisa.
Alikuwa hafanyi chochote, utaambiwa huyu alifanya hivi, alikuwa anafanya hivi, alikuwa anasaidia maskini, alikuwa analea mayatima. Wakati alikuwa na mali zake, akimuona yatima anapita upande wa pili. Akimuona shekhe anajua kuna simu ya shekhe, anafanya alikuwa amelala. Fikra za namna hii ni mbaya sana. Wallahi, katika kitu ambaye ni suhuria, watu waache dhana mbaya. Mtu una jambo lako mathalan, sasa kosa ni kule kuwa wewe ni mwalimu au shekhe na shida na Omari na jambo langu, lakini moja kwa moja unapelekwa wapi? Kwenye kupiga mzinga. Nataka kunipiga mzinga. Jamani, mcheni Allah, mcheni Allah, watu wamche Allah. Sasa wewe bwana, pokea simu, kama ni mzinga ndiyo jitetee au mpe, lakini mtu ana jambo lake la muhimu, kuna kitu anataka kukwambia, atapiga hata mara tatu. Baadaye unagundua sasa huyu jamaa fikira gani hizi? Ya jamaa, riziki kila mtu anamruzuku, na hakuna mtu anamwangalia fulani ndio ananiruzuku, na hiyo ni imani dhaifu. Anayeruzuku ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa isifike mahala mtu akaona labda mtu anapokufuata ana jambo lake. Kuna baadhi ya walimu wanapata changamoto sana, wanakuja kwangu kuniambia, ila mimi nikikupigia simu hujapokea, nikikutana nawe nakwambia tu uwe utakavyokuwa. Hii ndio tabia yangu mimi, kwa sababu sina ninachofuata kwako, ila nina jambo langu, na mimi nimekuambia labda kuna kitu ambacho nakitaka au tuelekezane. Kama ni masuala ya kukopa, kila mtu anajua anakwenda kukopa wapi. Kwamba bwana, mimi nikitingwa mtu wangu ni Zaini, najua huyu nikikopa hata ngapi nitarudisha na wala hatonisema. Kwa kweli hichi jambo hebu watu wajirekebishe sana. Kumekuwa na tabia zingine za ajabu sana. Mtu unaweza kukosa msaada. Umefika mahala unaweza kukosa nini? Msaada. Pengine mtu unamuita aje akuvute, gari imefanyaje? Imekataa. Au usafiri wako umekataa. Subhanallah. Hebu tuendelee ndugu zangu. Lakini kweli si mati. Sasa vitu kama hivi, mtu kama huyu mwenye matatizo mpaka akiwa na shida ndo asalimie watu, akifa tunaenda kusema uongo mbele za watu. Huyu bwana alikuwa hawezi kukupita anasalimia, hamna, muongo wewe. Huyu anapita asalimie huyu, mpaka akipatwa na matatizo sasa, akifika mahala ndo anamsalimia kila mtu, kila mtu anataka amshike miguu, mambo yamekuwa magumu. Sawa, si wako watu wa namna hii, kwani hawapo kwenye jamii au hamtaki tu? Semeni tu kama hamtaki, wapo. Mambo yakishakuwa magumu sasa, anaweza kukushika miguu, itasaidia nini? Twende mbele. Wafihi mafasidun min wujuhin kathira, kuna uharibifu mkubwa sana katika hii. Na ndio leo siku hizi kuna baadhi ya mambo yanapita namna hii, watu wanapita na ngoma, wanatangaza fulani kafa, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Zile ni nai katika Uislamu hazipo, ni nai, ni kuomboleza kule. Tena linapigwa kama inapigwa kama yani kama vile kauli mbiu kabisa. Hii hakuna, alipo ili katika Uislamu. Alhadithu rabi wal khamsuna ba'da al-mi'a عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على قبر بعدما دفن فكبر عليه أربعة متفق عليه. Hadithi ya 154. Ibn Abbas radhi Allah zimwendee asema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam salla, mtume aliswali au alisalia ala qabri, kwenye kaburi, baada ma dufina, baada ya yule mtu kuzikwa. Akaenda alipopata taarifa, hadithi itakuja baadaye, alipopata taarifa akaulizia, akaambiwa alizikwa hapa usiku. Mtume akasalia pale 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 makaburi, akamsalia. Fakabbara alayhi arba'a, akaleta takbira nne, anta takbira nne. Almaana alijmali, qad jubila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aliumbiwa ala mahasini al-akhlaq, juu ya tabia njema, juu ya tabia njema. Wa midhalika, na kwa hilo Matasafa bihi min arrahmati, anasifika kwa rahma, huruma, warafa, na upole. Fama yafqidu ahada, rasuli hamkosi yoyote, min ashabihi, katika masahaba zake, hata yasala anhu, mpaka muulize. Akimkosa atamuuliza, dhama ya fulani, aina kunta, uliko wapi? Wayatafaqadu ahwalahu, na anapata kufuatilia na kujua mienendo mizima ya watu wake, hali zao, maendeleo yao, vipi wanaendeleaje. Huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa yuko hivi. Na pia khulafa urashidun walikuwa hivi, walikuwa pia wanasema hii. Angawa Umar alikuwa nadhani alikuwa mizini, Umar naye alikuwa na kila sahaba, kila khalifa alikuwa na utaratibu wake. Katika utaratibu wa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, naye pia ilikuwa ana taratibu hivi. Ala kuli hali, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua watu wake wanaendeleaje na hali zao. Fakad sala an sahibi hadha alqabr, Mtume aliuliza kuhusu huyu mwenye kaburi. Fa akhbaruhu biwafatihi, wakampa habari ya kuwa amefariki. Akauliza fulani yuko wapi? Katika baadhi za riwaya huku nyuma tutakapokuja kuona, ni yule mwanamke aliyekuwa anafagia msikitini. Mwanamke alikuwa mweusi, alikuwa anafagia, akapatwa na umauti jioni. Masahaba wakafanya tajhizi, wakaandaa, wakaenda wakamzika usiku. Wakamuona, wakaona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huu usiku tutamtaabisha, tukimwambia lazima atatoka. Akasema tusimwambie, tutamwambia hata kesho. Kabla hawajamwambia yeye akagundua, mbona yule mama anapita pita anafagia, leo simuoni. Akauliza, akaambiwa mata albariha, matat albariha, alikufa usiku, tukaenda tukamzika. Akaenda paka akasema tendeni mkanionyeshe kaburi. Ndio akaenda paka akaswalia wapi? Akamswalia yule maiti kule makaburini. Fa ahabba annahum akhbaruhu, akapendelea sana, akawa ana mapenzi, yani Rasul alipendelea annahum, ya kwamba wao masahaba akhbaruhu liyusalli alayhi, akhbaruhu liyusalla alayhi, wampe habari ili asalie yule maiti. Fa inna salatahu, sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sakanu lilmaiti, ni utulivu kwa maiti. Ni utulivu kwa nini? Kwa maiti. Wa nurun, na ni mwanga, yazilu dhulmati, mwanga ule unaondosha nini? Unaondosha zulma allati huwa fiha, ambaye imo ndani ya kaburi. Swala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fasalla ala kabri, akaenda akasalia kwenye kaburi yake, kama yusallu ala almaiti alhadhir, kama vile anavyosaliwa kwa maiti aliyoko hadhiri mbele yako. Swala ya Mtume ndugu zangu, nur, inaondoa giza la kaburi. Kaburi lina giza. Kaburi baitu dud, nyumba ya wadudu, nyumba finyu. Mna ndani mwenyewe ukiangalia kitanda unalalia ngapi? Chini kabisa ni 4 kwa 6, lakini 5 kwa 6, wengi hapo 6 kwa 6, unaingizwa pale katika lile kaburi. Wallahu almusta'an. Fasta'iddu, jiandaeni ndugu zangu. Wallahu almusta'an. Al-ahkam, hukum. Mashru'iyati salati ala al-qabr, sheria imeweka utaratibu kumsalia maiti aliyozikwa pale pale aliko kaburini. Wala yultafat ila man man'ahu, wala hatogeukiwa na kuangaliwa na kusikilizwa yule anayesema kuswalia makaburini ni mansukh, imefutwa.
Kumswalia mtu kule alikozikwa kabri lake alikozikwa, ukamwelekea ukamswalia kule kabri kwamba imefutwa. Anasema la yultafat al-Imam al-Bassami liraddihi nususi bila hujja, kwa sababu huyu mtu anarudisha nini? Nasi pasina hujja yoyote. Unaposema kadhia fulani mtume aliswalia mwaka fulani, basi kwa uchache tuambie baada ya pale alizuia. Simeelewa? Baada ya pale alizuia. Bali maulama wote, Sheikh Abdul Aziz bin Baz katika fatawa yeye anasema katika watu wanaokubali katika maulama wakubwa, rehema za Allah zimwendee, anasema yani min khilali shahri, mwezi mzima, kwa sababu akasema taalila alitoa kwamba ndani ya mwezi mzima anakuwa mfanyaje, atakuwa ameoza. Japo sitakuja baadaye aqwali nadhani hapa hapa, lakini ni moja katika wanazuoni wakubwa Ibn Uthaymeen na yeye na wengi katika wanazuoni kwamba mtume alipokwenda akaswalia yule maiti pale, akamswalia pale, yani hii ndio kabri yake, akasimama akamswalia. Anasema hii haijafutwa na inabakia kama ilivyo. Labda ikhtilafu inakuja nini? Je, siku ngapi? Hii ndio masala ambayo tutamalizia ili tuangalie hapa imekaaje. Wakayadahu ba'dhu ulamai, na wanazuoni wamefungamanisha bimuddati shahri, iwe ni kwa muda wa mwezi mmoja. Bimuddati nini? Bimuddati shahri, iwe ni kwa mwezi mmoja, yani baada ya mwezi basi. Sio kama nielewa eh? Ukipita mwezi basi. Wa baadhuhum, na baadhi ya wanazuoni, hata yabla jasaduhu, mpaka kiwiliwili chake kifanyaje? Kioze. Ndio hiyo mara nyingi wanasema katika kila miji sasa inarudi. Je, kwa kwetu hapa kuota na ni kuoza kwa maiti kunachukua muda gani? Hapa na imani sote kuna wale watu wenye hibra ambaye wanasayansi wetu wanaweza kukuambieni kwa hali ya hewa ya kwetu, lakini kwa hali ya mamlaka takriban kama mwezi mmoja. Wa baadhum jawazuhu abada, wengine nasema bwana siku yoyote ukipata fursa kamsalie, baadhi wanazuoni. Waqad jaa fi al-Bukhari, nimekuja katika kwa Imam Bukhari, annahu sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mtume marra biqabrin dufina laila, alipita kwa kaburi lilozikwa usiku. Faqala mata dufina hadha, wakasema lini alizikwa huyo? Qala albariha, usiku tu. Qala Ibn al-Qayyim rawa an an-nabi sallallahu alayhi wasallam kana idha fatatuhu as-salatu, imepokelewa kwa mtume ilipokuwa ikimpita swala ala aljanazati, ya kuswalia jeneza, salla ala alqabri, alikuwa anaenda kuswalia makaburini. Ibn al-Qayyim kaleta hiyo riwaya fi sittati auju, ina njia sita, hasanu ni zote zikiwa ni nzuri. Thania, anna salata ala alqabri, kumsalia maiti ambaye yuko kaburini amezikwa pale aliko, mithlu salati ala almaiti alhadhir, mfano wake na jinsi unavyotakiwa uende ni kama vile unamsalia maiti aliyehadhiri. Ma kana alayhi sallallahu alayhi wasallam min arrahmati, kile alichokuwa nacho Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika rehma, warafati, na upole. Watafaqada alwahida min ashabihi, na yeye mtume watafaqada alwahidu min ashabihi, na kule kuwatafuta mtume sallallahu alayhi wasallam, kuulizia hali za masahaba zake mmoja baada ya mwingine. Mahma kanat manzilatuhu, vyovyote itakavyokuwa daraja yake. Fakad dhakara al-Hafidh Ibn Hajar anna sahiba hadha al-qabri, mwenye kaburi hii anayezungumzwa aliyezikwa usiku, imra'atun sauda, ni mwanamke mweusi. Kanat taqumu almasjida, alikuwa anasafisha msikiti. Ai taknusuhu au taknisuhu, akiutakatisha na kuusafisha. Huyu mwanamke alikuwa mweusi, ilikuwa kazi yake ni nini? Kusafisha msikiti. Tuko pamoja eh? Naam.